Naam, ndugu mtazamaji wa BIN K TV, ni wako Bini Saidi Mwanza kwenye microphone. Sasa hivi ni saa 8 usiku na dakika 4, na leo tuko na ndugu zangu ambao nimewaita kwenye simu, na leo tunataka tuzungumzie kuhusiana na mwanamke na mwanaume, kwa sababu gani mapenzi yao hayachukui muda mrefu sana. Na leo tuko na hapa kwenye BIN K TV, nataka tuzungumzie hiyo mada, na tumewaalika watu wawili sana, watu wawili ambaye ni Obedi na Princess ambao tumewaalika kwenye studio yetu ya BIN K TV. Habari yako Princess?
Poa.
Habari yako Obedi?
Salama, mimi mzima.
Karibu sana kwenye BIN K TV.
Asante.
Okay, nafikiri ni muda mzuri sana na kuwapata kwanza. Asanteni kwanza kwa muda wenu kwa kuja hapa kwenye BIN K TV.
Tunashukuru pia.
Okay. Sasa mada yetu ni kuhusiana na mwanamke na mwanaume, na sasa hivi hapa Marekani kunakuwa na changamoto ambayo tumeikuta hapa Marekani, na nafikiri hatukuikuta sisi, ndo tumeweka hiyo changamoto. Na hasa hasa Obedi, wewe unaweza kutuambia haje kuhusiana na hii mada ya mwanamke na mwanaume?
Ninaweza pia kwa kuanza kama vile kuchangia kuwa changamoto ambazo tumezikuta kwa sasa hivi zimekuwa ni kubwa kwa sababu ya sisi vijana za wanaume tumekuwa na lugha zetu na mienendo yetu, na hata pia kwa dada zetu ambao ni wanawake au ni mabinti ambao tunakuwa tunazungumza nao kuhusu mahusiano, umekuwa utofauti. Utofauti umekuwa okay.
All right.
Inakuwa ni kwamba naweza nikasema kwa mfano nampenda binti fulani namhitaji ili kwa mfano labda nikifikia tu anaweza akawa ni mke wangu mtarajiwa, lakini familia inakuwa inasema kweli tumekusikia, tumekuelewa. Ina depend familia moja na nyingine, waishaongea na nani na binti, waishasema na binti
Okay.
ndio, lakini kuna dau ambazo zinakuwa ziko zinatolewa na ndio maana kidogo tulipishana na Princess kwa sababu tukasema mbona watoto wamekuwa kama vile mitaji kwa hapa, hii inakuwaje?
Okay.
Lakini kwa mfano na Princess tunakubaliana.
Okay. Kabla ya yote tunataka tumuulize Princess naye anatuambia aje kuhusiana na hilo.
Okay, asante. Acha niseme kwamba uhusiano ndio unaweza ukakawia na uwezi ukakawia. Kwa nini hauwezi ukakawia?
Ndio.
Kwa sababu moja, sisi watoto wa kike tunakwenda kuangalia kwanza mwanaume. Unapokwenda kugundua kwamba eti mwanaume anafanya kazi, hiyo kazi yake anakwenda kulipwa ya pesa, yaani kama vile mshahara wake unakuwa wa dola 12. Mwanamke unakwenda kujiproud ama kusema kwamba eti unakwenda kuwa na kiburi na kumdharau mwenza wako ambao uko naye kwenye uhusiano wa mapenzi.
Okay.
Wewe unapokuwa ukilipwa pesa kama vile dola 16, 15 au 17, unakwenda yaani unajiweka kama vile wewe ndio mwanaume, mwanaume ndio kama vile mwanamke.
Okay.
Hicho ni kitu cha kwanza. Na
Yani unamaanisha kwamba mwanaume akiwa anapata pesa kubwa ama ukiwa unamaanisha kwamba mwanamke akiwa anapata pesa kubwa na mwanaume akiwa anapata pesa ndogo, mwanamke anakuja juu ya mwanaume, si ndio hivyo?
exactly, ndio.
Na hiyo inatokana na nini zaidi sana?
Okay, inakwenda kutokana kwanza, kitu cha kwanza inakuwa kwanza tuseme kwamba eti, na kitu kingine naweza nikasema kwamba eti ni inachangia kwanza ni ulimbukeni, umeelewa?
Okay.
Kwa sababu dunia ambayo tuko nayo sasa hivi sio ambayo ilikuwa ni ya mama zetu au babu zetu, umeelewa?
Okay.
Sababu kwa sasa hivi sisi tumeshakuwa kwanza kwenye dunia ya utandawazi, unaona?
Ndio.
Unashindwa kuelewa kwamba eti 100% mwanaume ana percent 100 kwanza kwa mwanamke, kwa sababu hakuna siku ambayo dunia inaweza ikabadilika kusema kwamba eti mwanaume ageuke kuwa mwanamke, haitawezekana hata siku moja.
Okay.
Umeelewa?
Ndio.
Kwa hiyo hata kama mtu unakwenda kupata pesa zako ambazo wewe unakwenda mwanamke anakwenda kupata mshahara ambao uko zaidi ya mwanaume, sio nafasi ya mwanamke uchukue nafasi ya kumdharau mwanaume ambaye uko naye kwenye uhusiano wa mapenzi au kwenye ndoa yako. Hapana.
Okay.
So unapaswa kumheshimu mume wako au mpenzi wako, kwa sababu pesa ni pesa na mume ni mume, au mpenzi wako ni mpenzi wako. Umeelewa?
Okay. Obedi, kutokana na hayo ambayo Princess ametuambia, wewe unazungumziaje?
Ya, mimi napenda jinsi anavyokuwa anazungumza Princess na anasema vizuri.
Okay.
Na uzuri ni kwamba pia kwanza tuwaheshimu wanawake kwanza.
Okay.
Kama tunaishi, cha kwanza ni kujua kwanza tuwaheshimu wanawake kwa sababu wenyewe walituzaa.
Okay.
Lakini pia katika kutuzaa na wenyewe wametufanya hawa ndio watakuwa wake zenu, hawa ndio watakuwa dada zenu, hawa ndio watakuwa binamu zenu.
Okay.
Okay. Inafikia hatua umekuwa ni mtu mzima, unasema mimi nimechukua maamuzi, hata natakiwa kufanya hatua kuwa ndio mnacheza hatua na mnamaliza kila kitu.
Okay.
Lakini sasa baada ya kuwa pamoja, lakini mwanzoni mlianza mahusiano kwa vizuri, lakini mifumo hivi sasa kwa hapa ambapo tunaishi, unakuta mtu anaweza kubadilika, fulani yuko hivi, fulani yuko hivi, unaona? Ila sio vizuri kwa sababu si Francis ambaye anasema hivyo, lakini hata kwenye Biblia inasemekana eti hapana, mwanamke ni mtu alitoka kwenye ubavu wa mwanamume. Ndiyo, kila mwanamke ana maoni yake kama nilivyosema Princess.
Mhm.
Okay, lakini isiyo sababu ya kusema kwa sababu Princess anasema hivi, wanawake wote sasa watakuwa nyuma yangu mimi mwanaume fulani. Hapana,
Okay.
wako ya ni mpenzi wako, ni mchumba wako. Lazima mkae chini kutathmini na kutafakari mnafanyeje ili kuendeleza mfumo mzuri katika kuelekea nini maendeleo.
Okay.
Yeah.
Tuzungumzie kidogo kuhusiana na pesa ambayo sasa hivi inakuwa inatumika kwa kuoa mwanamke, na hiyo ndio inaweza kusababisha kwamba mapenzi yakawa yako na shida ndani yake, kwa sababu ya mwanaume anapokwenda kumwoa mwanamke anatumia pesa nyingi sana, na kunakuwa na ataenda kutoa hizo zile pesa, lakini unajua huku nyuma anakuwa na marafiki na ndugu, na ndugu na marafiki wanakuwa na mchonja, he bwana, kwa nini ulienda kutoa hizi pesa? Kwa nini ulifanya hivi? Unaona, huyu mtu anakuwa na hasira, anapokuja kumleta mwanamke ndani kunakuwa na vurugu mbalimbali kuhusiana, mwanamke ataanza kutumika, yeye anakuwa anakomoa zile pesa. We hicho kitu unakizungumziaje?
Nafikiri suala la kuanza kumuuliza Princess
Okay, Princess, tuende na wewe.
Okay, sawa. Mimi nafikiri nimesikia, ndio. Hicho sasa ukiongea ni ukweli, na naweza nikasema kwamba eti sio kweli. Nimesema sio kweli kwa lipi? Kwa sababu kitu cha kwanza, mtu mwanaume hawezi ukapurukuka kwenda kumuoa mwanamke kwao na mwanamke na kipindi bado hamjasikilizana nyinyi wawili.
Okay. Okay.
Inabidi kwanza msikilizane. Nitatoa mfano kwangu mimi binafsi, umeelewa?
Okay. Okay.
Ndio, niko hapa ninaishi na wazazi wangu, lakini mimi nitakwenda kuambia wazazi wangu, mimi ninawapasha ni habari tu, wenyewe wako pale wafuate kile ambacho mimi niliwaambia.
Mhm. Okay.
Umeelewa? Kwa sababu mimi ndo ninakwenda kuolewa na mimi ndo ninakwenda kujenga ujumba wangu, sio mama yangu au sio shangazi yangu.
Okay. Okay.
Sawa sawa.
Okay. Mhm.
Hivyo basi mimi nimeshaongea na mwenza wangu, ninamwambia no, mimi sitaki uende utoe pesa nyingi zaidi ya 10,000 au 9,000.
Mhm. Mhm. Mhm.
Umeelewa? So anafika kwetu inakwenda kupatikana kwamba eti ni 15,000.
Mhm.
Unaona, swali inakuja hivi, mama yangu mimi au baba yangu ananiuzisha au? Kwa maana sio biashara, umeelewa?
Okay. Mhm.
Hata niseme kwamba eti kuoa mwanamke au kusema kwamba eti kutoa mahali, ile ni kama vile ni zawadi, ni kumshukuru mzazi kwa kunizalia mke bora, umeelewa?
Mhm. Okay.
So Inakuja kutokea kwamba eti mwanaume unaweza ukaenda kutoa hizo pesa 15,000 na kipindi mtoto wenu mnakwenda kunipea mtoto wenu, kwanza mtoto wenu hana heshima na familia yangu, mimi nitaishi?
Mhm. Okay.
Elewa?
Kwa hiyo wewe unataka kusema kwamba wazazi kwa sasa hivi ndo wanakuwa kwenye makosa kusema kwamba wanaweka bei nyingi alafu kule baadaye ujumbe unaenda kumshinda mtoto wake.
Nafikiri nitakuwa nimeungana na maoni ya Princess kama anavyosema, kwa sababu siku zote ni kwamba kama mimi ninavyojua, mimi ni Mwafrika na nimetokea Afrika ya Kati.
Okay. Uh-huh. Okay.
Okay. Ya kama mimi ninavyojua nachoelewa ni kwamba kuoa za kuolewa kwanza ni heshima, lakini pesa sio heshima.
Mhm.
Ya kuna mtu atakuja na kiwango cha pesa, kwa mfano kama nimesema Princess hapo dola 15, lakini kwa mwingine atakuja dola 20,000, lakini huyo mtu hana heshima mbele ya wazazi, lakini wazazi kwa zile pesa nasema sasa hivi Mungu kwa mfano kidogo amesaidia, amefungua njia na njia za mtaji zitaanzia hapo hapo, na ratiba zingine kuingia hapo hapo.
Mhm. Okay. Mhm.
Lakini sasa kule ambapo Princess alitolewa zile pesa dola 15 hadi dola 20,000, kumbe kule ndani kuna mambo mengi. Sasa mimi sioni kama kuna umuhimu wa kusema eti mimi na Princess tuko hivi sasa nichangie kiwango kama hichi, hapana. Lakini ninaweza nikachangia kama mimi na Princess tuko sawa, na Princess mimi nilichokipata ni hivi, nipata dola 15,000.
Mhm.
Aidha mimi kupambana kwangu kote, bwana mimi nimepata dola 7,000 kwa mfano dola 8,000, lakini ninafanya hivi kwa niaba na heshima. Heshima ni nini? Wazazi wake Princess na wazazi wangu mimi, kwa sababu tayari tumekuwa ni familia.
Okay. Alright, kabla tujaendelea, ngoja tuende kwanza break alafu tutarudi tena.